Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Kando na shughuli za kawaida za utalii kama vile kuzuru mbuga za wanyama au hata fukwe za bahari, mtindo mpya umezuka wa utalii ambapo watalii wanatembelea vijiji vilivyoko mashambani. Hapa katika eneo la Kwale, watalii wanaendesha baiskeli wakipitia sokoni, shuleni na vilevile kupika vyakula vya kiasili kama sima na hata kutangamana na matabibu wa kiasili. Akiwa mjini Diani, kaunti ya Kwale, ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji alipata fursa ya kuzunguka na watalii hao vijijini na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mapema asubuhi, watalii kadhaa wanachukuliwa kutoka hoteli tofauti wanakoishi na kukutana hapa, ambapo wanapewa maelezo mafupi, mazoezi machache kabla ya kuanza safari chini ya waelekezi. Hapa kuna baiskeli za kawaida na zile za kutumia umeme na ambazo pia ni murwa kwa wale wenye watoto.
We have a special van which we pick them from their places to our shop, and this includes in the prices.
Dakika chache za kuendesha baiskeli zinawafikisha katika soko la Ibiza. Kunao wa kununua bidhaa, kunao wa kutazama tu. Baada ya dakika 10 hivi wanaelekea kituo kinachofuata ambacho ni shule. Hapo wanashuhudia watoto wakifunzwa, wanapata muda pia wa kutangamana nao na kwa wakati mwingine wakiwazawadia. Baadaye wanaelekea kituo cha mwisho kijijini, lakini kabla ya hiyo wanasimama sehemu kadhaa barabarani wakitangamana na wenyeji na pia kuwazawadi.
Kwa sasa tumewasili katika kijiji cha Mwamanga na kwa sasa wanapewa tu maelekezo watalii hawa na kutaka kujua yale ambayo watakuwa wakiyafanya wakiwa hapa, ikiwemo hata kupika sima.
Hapa wanapewa madafu ambayo kwa mjibu wa wenyeji ni tiba ya kusafisha figo. Wasiojua madafu hudhania ni mnazi unaolewesha, ila sivyo. Wengine kama mwanamke huyu wakaomba nafasi ya kujaribu kupika sima kutumia kuni. Moshi na mazingira ya hapa yalimpa raha zaidi.
Yeah, it was a great trip with our bikes.
Baada ya hapa wakaelekea kwa tabibu wa kienyeji, wengine wakimwita mganga, ambaye anadai kuwa na dawa ya kila aina ikiwemo ya mapenzi, haswa kumvutia mtu na kumridhisha.
Papa, papa, mashine okay, mashine good.
Hii pia ni fursa kwa wenyeji kuuza bidhaa kadhaa walizonazo.
These are very unique, and we understand very well that it's about 10 hours. The tourists fly all the way from Europe, and the aim for them is to see Africa.
Sasa kiupande kama huo pia inakuwa msaada kwao wenyeji hapa. Mfano kama watakuwa wanatengeneza hizo vidude vya mikono, wanapouziwa pia nao wanajisaidia, wanajikimu kimaisha.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.